Wakudumu watadumu, msemo ambao umepata maarufu hapa nchini Kenya, lakini kule Bongo hasa kwa msanii Diamond Platnumz, msemo huo umeonekana kuwa safari ndefu yenye kona kona. Licha ya mafanikio makubwa kwenye mziki, upande wake wa mapenzi umekuwa kama ukuta wenye nyufa nyingi. Nikurejeshe zaidi ya miaka 10 nyuma, ambapo Diamond alikuwa kwenye uhusiano uliotikisa Afrika Mashariki, huku akiwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu ambaye alikuwa Miss Tanzania wakati huo. Wawili hao wakionekana kama waliokusudiwa kuwa pamoja, lakini baada ya misukosuko na tofauti za mara kwa mara, penzi hilo likagonga mwamba. Baadaye Diamond akampata mfanyibiashara na mwanamitindo kutoka Uganda, Zari Hassan. Wawili hao walijenga familia na kupata watoto wawili, Tiffah na Nillan. Kwa muda wakionekana kuwa couple goals, lakini mwaka 2018 Zari akatangaza kuachana naye, akieleza kuwa alichoshwa na penzi, huku kukiwa na madai ya kwamba Simba hakuwa mwaminifu. Kutoka Uganda, Diamond akaamua kuchovya asali ya Kenya. Penzi na mwanamuziki Tanasha Donna likaota na kuwapa mtoto wa kiume Naseeb Junior. Hata hivyo, mwaka wa 2020 mahusiano hayo yakavunjika. Diamond amewahi kuhusishwa na Hamisa Mobetto ambaye walipata mtoto wa kiume aitwaye Dylan. Baadhi ya mahusiano mengine ya Diamond yaliwekwa chini ya kapeti yakiishia tu kuwa uvumi bila ya kuthibitishwa. Kisha akaja Zuhura Zuchu. Kilichoanza kama ushirikiano wa muziki chini ya lebo ya Wasafi ikageuka kuwa penzi lililowavutia mamilioni ya mashabiki. Mwanzoni kama uvumi na tetesi za mitandaoni tu, baadaye wakawaaminisha mashabiki zao kuwa kweli wapo pamoja. Ndoa tukapewa picha tu, huku kwa wakati fulani mama mkwe ambaye ni Khadija Kopa akipinga ndoa haipo.
Mahusiano yaliokuwa hayana uhalali huwa siyajui.
Ukisema kwamba hayana uhalali unamaanisha?
Maanake mtu hajakuoa, mahusiano hayo inakuwa siyashughulikii.
Lakini sasa taarifa ni kwamba baada ya mahusiano ya miaka 6 wawili hao wameachana. Je, ni bahati mbaya ikija kwenye mapenzi au bado tu Diamond kumpata mtu sahihi? Na je, baada ya Zuchu, Diamond Platnumz ataangazia macho yake wapi tena? Unatazama PMTV. Kwa taarifa zaidi hakikisha una subscribe na kukumbusha kwamba PMTV inaletwa kwako na Playmaster, na ndani ya Playmaster kuna promotion ambayo magari matatu aina ya Nissan Note yanapeanwa kama grand prize, of course, kwa michezo ya casino, na pia kuna pool prize ambayo ni shilingi 96,000 ambayo inashindaniwa na washindi 30. Kumbuka mshindi wa kwanza anapata shilingi 6,000, wa pili tano, wa tatu nne, alafu wote ambao wanabaki 27 wanapata shilingi 3,000 kila mmoja. Kwa hiyo huondoki bila kwenye promotion hiyo ya Royal Win. Jaribu bahati yako ndani ya michezo ya casino ndani ya Playmaster, you could be our next winner, na pia unajishindia tiketi ambayo inakuingiza kwenye grand prize ya kushinda gari aina ya Nissan Note. Hadi wakati mwingine, kwaheri.